Nimesikia kwamba moja kati ya ngoma ambazo zitakuwa na gharama kubwa sana kwenye utoaji wa video itakuwa Nihurumie. Kwa nini?
Sio umesikia zitakuwa, yani ni video ambayo nimetumia gharama kubwa kuliko video yangu yoyote ile ambayo nimewahi kufanya before.
Kwa nini? Nataka kujua sababu.
Unajua hii nyimbo ni ina story ambayo kila kilichopo kwenye story kinatakiwa kiwepo. Kama ukifuatilia kwenye Instagram yangu kuna picha nimeposti, niko na msichana ambaye amebeba mtoto.
Okay.
Si unanielewa? Kwa hiyo hiyo ni picha ambayo pengine inaweza ikakupa vision kuona kwamba hichi kitu kinachoenda kutokea hapa kama kiko serious. Yaani ni kama movie kusema kweli.
Tumeshuti wapi?
Tumeshuti hapa na Arusha.
Director nani ambaye amehusika?
Director Ivan.
Ivan. Pia kingine ambacho nimesikia, nimeona umekizungumzia ni kuhusiana na uliambiwa uchague kati ya milioni 10 pamoja na haki zako za kumiliki nyimbo zako, ukachagua haki zako. Kwa nini uliamua kufanya haya maamuzi?
Nilichagua haki zangu kwa sababu naamini katika kazi zangu ndo zitakazowezesha mimi kupata pengine hata zaidi ya hiyo milioni 10. So milioni 10 ni pesa ambayo ningeweza hata kuichukua na nisifanyie chochote, labda ikaisha, mwanangu nikafanya tu vitu viwili vitatu, lakini mimi nikaona bora nichague haki zangu ambazo kesho na kesho kutwa ndo zitakuja kunilinda na kuniwezesha kuwa mkubwa zaidi na zaidi na zaidi na kunipa uhuru wa kuendelea kufanya kazi.
Okay. Tumeona delay ya kutoa nyimbo tofauti na ulivyokuwa kwenye record label Konde Gang. Kwa nini? Kitu gani ambacho kinasababisha uchelewe kutoa nyimbo?
Unajua kwenye situation ya kuwa kutaka kusimama mwenyewe, kujitegemea mwenyewe, kwa kweli kuna process nyingi ambazo inahitaji utulivu hata wa akili pia. Kukurupuka tu kutoa nyimbo haraka haraka hiyo haisaidii. So mimi nikaona nikae chini. Unajua kwenye masuala ya kusogea mbele sio kuimba tu peke yake. Kuimba tayari Mungu kanibariki, najua kuimba, namshukuru Mungu. Ila kuna vitu ambavyo vinahitaji kutumia upeo kuvitengeneza na kuvipangilia ili kesho na kesho kutwa nimetoa kazi, basi kila kitu kiwe vile ambavyo kinatakiwa kuwa.
Okay.
Yeah.
Umebahatika kuwa Kings Music lakini pia umebahatika kuwa Konde Gang. Nataka unitajie moments ambazo unazikumbuka, yani haziondoki katika akili yako kutoka King Music alafu na huko.
Tukiwa tuna rekodi tu studio, unajua studio sessions zile tunakuwa tuko wengi, huyu anaweza kachangia hiki, huyu anachangia hiki, hivyo. Kwa
Ni kitu ambacho ukutani nacho pengine?
sio ni kitu ambacho sikutani nacho, ni kitu ambacho tu nakikumbuka. Ni wale ni binadamu wenzangu, tulikuwa tunafanya kazi pamoja, hatukuwahi kuwa na ugomvi, hatukuwahi kupigana, kujibizana. Sasa why not nisikumbuke hizo sessions kama hizo tulikuwa tunafanya.
Tofauti na session, kitu gani kingine ambacho cha kijamii ambacho unakikumbuka, cha kirafiki?
Kuwepo tu hivi ku spend time, labda tunapiga story nini, japokuwa ni vitu vya kawaida, lakini mimi ni binadamu. Ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima kuna vitu ukikaa peke yako unavikumbuka. Haimaanishi kwamba unataka kurudi ama kuwepo, hapana, ila unakumbuka kwenye hali ya kibinadamu. Naamini hata wao walikuwa na mimi, kuna muda wanakumbuka kuna vitu tulivyokuwa tunafanya, kwa sababu sisi ni binadamu, lazima ukumbuke.
Okay.
Yaani huwezi kukwepa hicho kitu.
Okay, kati ya Kings Music na Konde Gang ziko hapa mbili. Wakwambia urudi, unarudi wapi?
Sirudi popote.
Kwa nini?
Ni maamuzi yangu tu binafsi.
Okay, wakisema utofautishe kati ya, yani uzielezee sasa Kings Music pamoja na Konde Gang kwa maelezo. Yani Konde Gang ni record label ya namna gani na huku iko namna gani?
Konde Gang ni collab nzuri, kuna wasanii wazuri wanafanya kazi zinaonekana. Kings Music pia ni collab nzuri, na wasanii wanafanya kazi zinaonekana.
Okay, nani ambaye mpaka sasa hivi ni rafiki yako ambaye bado mnazidi kuzungumza? Kwa sababu tuliona interview ya Alikiba, of course pia tuliona kile ambacho kilitokea Konde Gang kwa Harmonize. Nani ambaye kati ya hao wawili ambao mnawasiliana vizuri?
Mimi wote ni rafiki zangu, wote ni ndugu zangu ambao tayari tushafanya kazi pamoja. Na wote hata tukionana hivi tunasalimiana kwa sababu hatukuwahi kuwa na ugomvi. Hatukuwahi kuwa labda tumegombana, kusemana vibaya. So wote mimi ni ndugu zangu. Mfano kama Alikiba, shawahi kukutana somewhere tukasalimiana fresh. Yaani hamna noma.
Sema chochote.
Hamna noma. Fresh.
Salamu tu.
Salamu, hamna noma.
Watu ambao unamfahamu KILLY, KILLY ni mtu wa namna gani?
KILLY ni mtu mpole ambaye anapenda sana kudili na mambo yake kuliko mambo ya watu wengine.
Ni vitu vitatu ambavyo KILLY anavipenda.
Vitu vitatu. Yaani mimi vitu vitatu ambavyo navipenda.
Ndio.
Kufanya kazi kwa bidii. Napenda kuheshimu kila mtu. Kufanya kazi kwa bidii, napenda kuheshimu kila mtu, haijalishi awe mdogo au mkubwa, ama awe maarufu ama asiwe maarufu. Tatu, napenda kuwa respected kama vile mimi ambavyo naheshimu. Na napenda kuheshimiwa kama vile ambavyo mimi naheshimu watu.
Ikiwa kutokea yani kupewa heshima ile ambayo say, let's say uenda sehemu fulani ukachukuliwa poa kwa namna moja au nyingine, ni sehemu gani na kwa nini?
Kikweli mimi sehemu ambayo mtu akinichukulia poa siwezi kuwepo.
Haijawahi kutokea kwenye mazingira yoyote?
Ishawahi kutokea, lakini ikitokea tu dakika hiyo hiyo siwezi kuwepo hapo.
Ilikuwa wapi? Na ukafanyiwa nini?
Muda mrefu ilikuwa pia, ilikuwa sio kwenye mambo ya industry. Industry ya muziki ni muda, ilikuwa sehemu tu zamani, lakini sio sasa hivi.
Okay. Tuzungumzie Nihurumie ambayo sasa hivi imetoka na umetuambia ndio itakuwa video imetumia gharama kubwa kwenye utoaji wa video. Sasa hivi mashabiki zako ambao wanakuangalia, unatuahidi kwamba utakuwa unatupa back to back au Nihurumie then tunasubiri tena?
Yaani kwanza paka hapa naheshimu tu mwezi huu kwa sababu lazima kuna muda tumheshimu Mwenyezi Mungu, mwezi mmoja tu. Ila isingekuwa huu mwezi ningekuwa kama nimepoteza CD au flash hapa au simu.